Tumerudi na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, nini kifanyike ili kuzuia vifo vya wakina mama wanaotoa mimba
Nini kifanyike kuzuia vifo vya wakina mama wanaotoa mimba? Kwa sababu bibi, hili swala limekuwa nchini si rasmi, halitangazwi, sheria inapinga, lakini inafanyika, na tumeona kwamba wamama wengi wanapoteza maisha yao, na kutokana na ripoti ambayo tumepata hivi karibuni, research inasema kwamba wanawake 862 wametoa mimba kwa njia zisizo salama na 16 wamepoteza maisha. Hii ilikuwa ni tarehe 10 Machi 2013 kwenye gazeti moja iliandikwa na mwandishi anaitwa Frank Leonard.
hapa Tanzania?
Na anasema wanawake 862 walikimbia katika hospitali ya Mtakatifu Francisco mjini Ifakara mkoani Morogoro na kufanyia tiba ya dharura baada ya kutoa mimba kwa njia zisizo salama. Unaona, mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Angelo Nyatema alisema huduma hiyo ilitolewa kwa nyakati tofauti katika mwaka huu wa 2011 2012. Hiyo ni takwimu.
Ripoti
Kwa hiyo katika mwaka mmoja on average tulipata watu karibu 862 waliofanya.
hiyo mkoa mmoja tu.
Na hiyo ni Morogoro Ifakara. Kwa hiyo inaonyesha tu au inatuashiria kwamba ni kutoa mimba ni kitu ambacho kinaendelea sana. Na tunataka kuangalia tufanye nini kuzuia. Wengine wanadai bibi kwamba waruhusiwe hawa wamama kuweza kutoa mimba kisheria ili waweze kuitoa katika njia salama. Sasa wengine wanasema hapana, wasiruhusiwe. Wewe ukishapata mimba iwe hivyo hivyo, kwa sababu umeshapata, uzae na uendelee na maisha yako na kumlea mtoto, whether ni uko shule, whether uko shule, sawa.
Yeah. Si umependa?
Lakini na lengo ya mada yetu sisi ni kujaribu kuangalia suluhisho ya utoaji mimba, kwa sababu unafanya. Point sio kwamba wafanye wafanye, tumejua wanafanya, tufanye nini?
Cha msingi hapa ni kuongea yani kukata mzizi ni madaktari. Kwa sababu madaktari ndo kitu chote. Yaani mwananchi ambaye ana tatizo hilo anatakiwa aende akatolewe mimba. Yaani yeye anaona ni bora mimi nikatolewe mimba ili kusudi niondoke na hii adha. Lakini sasa dokta kwa sababu ndo mpokeaji wa pesa na ndio mfanyaji wa hicho kitu, ndo swala zima la kwenda kushughulikia kule.
Kwa hiyo tudili na madokta.
Tudili na madokta. Sasa hapa madokta tunadili nao vipi? Kwanza wapate elimu ya kutosha, japokuwa wana elimu ya kidokta, lakini wenyewe pia wapewe semina za kutosha. Unawaambia jamani, hili swala kwa hili limesababisha kama hii nakala ambayo umetoa sasa hivi kwamba watu sasa hivi wengi ambao wamesababisha kifo kwa sababu ya utoaji wa mimba.
Wanaenda uchochoroni sasa, wanafanya na madokta wale. Mtu nesi amesoma kozi moja ya unesi, anafanya upasuaji.
Sio mahospitalini.
Hiyo ni moja, kuwapa semina pamoja na elimu, lakini pia unajua hizi posho posho hizi ambazo madaktari wananyimwa sometimes ndo zinawafanya wanakuwa wanapokea hizi hela za uchochoroni.
Na kama unajua mtu kama akimpa mimba mwanafunzi unajua anafungwa, ndio maana wanaenda wanatoa, afu hospitali hawatakwenda. Waelimishwe wale wanafunzi wale au hata wasiokuwa wanafunzi jinsi ya kuzuia wasipate mimba.
Takwimu zinaendelea. Takwimu leo bibi have
Lete, lete, lete.
Hebu bibi, samahani kwanza, naomba niulize, naomba nimuulize mama hapa.
nasema mato, ongeza ongeza, muulize
Ina maana kama kutoa kienyeji ni zina athari, kutoa hospitali ni halali? Ni halali mtoto kutoa mimba?
mama, jibu.
Mama anakuuliza.
Kutoa mimba inategemea sasa,
Ni halali?
Inategemea na hali, anasema,
inategemea ile mimba wewe ulikuwa unasoma unafanya nini, au yule mtu.
Hali kivipi? Kwa hiyo ukiwa unasoma ndo unaambiwa ukatafute mimba.
au umebakwa.
Hata ukibakwa sio sababu ya kutoa mimba. Mbona Shilole alibakwa kazaa, si ndio?
Eh?
Shilole si alibakwa, alisema kwa mdomo wake mwenyewe kwamba mimi nilibakwa na alizaa.
Shilole huu mwanamuziki safi
Shilole huyu mwanamuziki, na naona ataniangalia, ataniona, alitamka kwa mdomo wake nilibakwa na nilizaa na watoto wawili, na sasa hivi si huyu anaishi.
na amefanikiwa.
Angetoa mimba angekufa eh? Au kutoa mimba kuna athari nyingi.
Na njia zingine ambazo matokeo ya tafiti ya WHO bibi inasema kwamba asilimia 62 wa wale vijijini wanakiri kwamba wametumia njia zisizo salama na asilimia 63 mijini wanakiri hawajatumia njia salama. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, utoaji wa mimba huo unafanywa na watu wasio na ujuzi kwa asilimia 46 ya wanawake wa vijijini na asilimia 60 kwa wanawake wa mijini.
Unaona, ambao sio madaktari.
Utafiti unaonyesha kuwa dawa za mitishamba zimeendelea kutumika kama njia kuu ya utoaji mimba kwa siri. Asilimia 42 wa vijijini wanatumia hivyo na asilimia 54 ya mimba zinazojaribu kutolewa mijini inatumia mitishamba. Kwa hiyo jamaa alikuwa sahihi.
Hawajataja muhogo na kiazi hapa. Maana mzizi ule.
Mimi sikujua hiyo. Kuna kipengele ninachokipenda sana kinachoita Zama Ndani, ambapo tunaingia na kuongea na mtaalamu wa mada husika. Hebu tuzame ndani afu tukirudi tuendelee kuongea na Watanzania.
Kusema kweli, mi nadhani mwanamke anatakiwa kuwa na fursa ya kuchagua, kwa sababu utakuta kwamba mwanamke anaweza kuwa mtoto ambao ni chini ya miaka 18 au zaidi ya miaka 18. Akiwa chini ni mtoto. Wangapi wamezaa au wameshika mimba kabla ya kumaliza shule?
Yeye mwenyewe anatakiwa kuwa na fursa ya kuchagua amzae yule mtoto, na kama hapa nasema kama kuna njia mbadala, labda bibi au mama yake ambaye anaweza kumpeleka yule mtoto na yeye aendelee kusoma, bora. Lakini utakuta kwamba siku hizi watoto wengi ambao wako chini ya miaka 18, akina dada, watoto wa kike hawana watu wa kuwashauri mapema. Hapo ndipo kuna tatizo. Siku hizi utakuta kwamba kuna vituo vya watoto, mojawapo ni SOS Children's Villages, tumewahi kusikia Mkombozi Street Children, ambapo kuna sehemu ambapo hata kama umezaa unaweza kumpeleka yule mtoto kwa muda mfupi, alafu baadaye wakupe mchakato mzima namna ya kumtunza yule mtoto. Tatizo inakuja hapa kwamba hivyo vituo havitoshi. Kwa hivyo tunaweza kusema haya, mwanamke lazima awe na fursa ya kuchagua, lakini waongeze njia mbadala, waongeze opportunities, fursa nyingine za sehemu nyingine nyingi za kupokea wale watoto. Mi nashauri sana wazazi wapate elimu zaidi kuhusu masuala ya sexual health, reproduction, wafundishe swala la ngono hata mtoto akiwa mdogo sana. Bahati mbaya yule mtoto akishika mimba, mimi ningeshauri kwamba kule kule shuleni kuwe na system ambapo anaweza kusema tatizo lake, alafu jamii isaidie. Yule mtoto ataendelea kukua, atamaliza masomo mpaka form 4 labda. Kama hawezi kuendelea, kuna system ya VETA. Ajifundishe cherehani, ajifundishe kitu ambacho ataweza kutumia na mikono yake. Hapo hapo anamtunza mtoto wake. Tusione kwamba haiwezekani, mbona inawezekana?
Tumepata mtazamo wa kitaalamu, sasa tunarudi na kupata mtazamo ya Watanzania.
Kitu kingine unajua, kwa mfano wanasiasa, yani niseme maadili ya kidini pia yameshuka. Dini unajua ni kitu kizuri sana ambacho huwa kinambeba mtu kiimani na huwa kinamhold effectively yani. Kwa mfano ukiangalia katika upande wa siasa, wakitaka kupata kura vizuri na nini, yani kushangiliwa sana, wanaingia katika swala zima la siasa. Lakini pia na sisi na katika mbinu ya kupunguza vifo tunaweza tukatumia pia katika swala zima la kidini. Tuchukue viongozi wa dini, wao ndo waanze kufanya, walipromote hili swala, waliongelea hili swala kwamba mtu kuzini kwamba ni dhambi, hiyo watu waijue kabisa. Na kutoa mimba ni dhambi zaidi. Kwa maneno sasa, hali hiyo ikiendelea katika swala zima la kidini, huenda inaweza ikapunguza.
Kwa mfano katika nchi ambazo wana imani za dini mambo hayo ni mara chache sana. Sasa katika nchi ambazo cha mchanganyiko wengine wenye dini na vitu kama, kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mfano watu ambao kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kuangalia namna ya kuweza kufanya binadamu asiweze kupoteza maisha pasipokuwa na sababu za msingi. Sasa unapomaanisha hivyo unamaanisha kwa mfano hata kile kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo ambacho kinatoa pia ni binadamu ambaye pia unamtoa. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iangalie namna ya kuweza kutunga kwa ubunifu, kuona namna ya kuweza kuokoa kizazi hiki ambacho kiko ndani ya tumbo na yule ambaye, maana wakati mwingine wanakufa wote wawili, anayetoa na kile kinachotolewa na yule ambaye anatoa, wote wanakufa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba serikali kuweza kutafuta mbinu namna ya kuweza kuokoa hivyo vitu vilivyo. Na hoja hapo ni kwamba unajua hili swala limekaa kibinadamu zaidi, sio swala la kula kushiba. Hawezi mtu kuishi bila kula chakula. Sawa sawa na hiyo hayo mambo ya kimwili pia. Binadamu ukiwa unakula chakula, unaishi na Mungu amekupa afya, ni kwamba lazima Mungu ameumba hilo tendo. Sasa kilichopo ni kwamba kuangalia namna ya kuweza kudhibiti ni kitu cha binafsi mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe binafsi, individual. Yaani yeye mwenyewe binafsi, pamoja na Mungu ameruhusu kula chakula, lakini unaangalia namna ya kuweza kwa utaratibu ambao umepangwa.
La pili, kwamba mimi nitakavyotoa mimba baadaye itakuwaje? Naweza najua nitapata mtoto mwingine au sitapata mtoto mwingine. La tatu, kama unajiona wewe, siku hizi unaweza tu kwenda kwenye uzazi wa mpango ukajizuia usipate mimba. Umeona? Toka nenda kwenye nani hizi nani za watu za kwenye nani sekta za uzazi wa mpango. Kwa wao watakupa ushauri. Sio lazima utumie dawa, hata kalenda tumia, huna mume wewe. Kalenda unaweza ukaitumia. Kwa nini usitumie ukakosa kalenda ya kutumia mwanamama ili usipate mimba?
Kalenda ya kubandika ukutani.
Kwa hiyo atafute njia za kama anataka kufanya atafute njia, lakini baadaye tunasema njia ya kuzuia vifo vya ameshapata, anataka kwenda kutoa, tuzuie nini vifo?
Atafute njia halafu zaa, umeshapata zaa.
Kwa hiyo dawa kuzuia.
Ukizaa utapata akili kwamba nisitafute mingine.
Mimi nilikuwa naiomba serikali, kule hospitali ndio wengi wanakokimbilia kwenda kutolea hizo mimba.
Lakini tatizo ni nini mpaka mtu anaenda kutoa? Anaenda kutoa mimba kwa sababu ameipata bila kuikusudia. Sasa mimi nilikuwa nawaomba madaktari, mtu awa hivyo atakapokuja ana mimba anataka kutoa, badala ya kuangalia hela kwanza, angemsikiliza kwa nini unataka kutoa mimba, ampe historia, alafu na yeye amuweke sawa kisaikolojia kwamba utakapotoa mimba kuna hili na hili na hili na hili, na ukiacha kutoa mimba basi faida ni hizi na hizi na hizi. Mimi naamini pale yule ambaye amekuja haraka pale kwa daktari atolewe mimba, akipata elimu ya hivyo kutoka kwa yule daktari yule yule aliyemkusudia, anaweza asitoe mimba, kwa sababu hata ukimwi watu wengi walikuwa kipindi cha nyuma, mtu akihisi tu ameathirika alikuwa anajiua wengine. Sasa lakini sasa hivi kuna hawa washauri, akienda akipima akikuta nao, basi yule yule daktari anamuweka kisaikolojia na anarudi kwa matumaini. Basi na pia swala la mimba nilikuwa naona liwe hivyo, mtu anavyokwenda kutoa, basi daktari badala yeye moja kwa moja achukue hatua ya kumtoa mimba, ampe elimu kwanza ya saikolojia kwamba bwana, utakapotoa ni hili na hili na hili, naona suluhu hapo itapatikana.
Safi. Hii ni mada ngumu ya kijamii inatugawa, lakini mwisho wa siku naamini ukirudi kwenye imani kama wengi walivyosema, haitaruhusu wewe kufanya kwanza kuanza ili tendo. Muda wake utafika, utafanya mpaka utachoka. Kijana unatazama kipindi hichi, yaani utacheza kila mchezo unaotaka, lakini muda wako ukifika, kwa usubiri uweze kuenjoy utakapofika wakati wako. Lakini basi kama unaanza, kuna njia zingine zimewekwa, lakini vifo vya kuokoa ni kurudi kwenye misingi ya mila zetu, si ndio?
Ni hatari. Acha kutoa mimba, hata na wewe unayemtoa hatari vile.
Zaidi madokta, kuna dokta mwingine kanisani, msikitini, mstaarabu, anapita na gari, unaona sasa kumbe usiku pale jioni mtu ana shift wenzo saa 6, saa 7.
Lakini wengi wamezungumzia hapa, sio madokta, mambo ya kienyeji na wewe naye.
Wewe. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili naanza.